Diva, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana.
Thank you.
Hivi deals kama hizi kuna nyingi sana ambazo ulizikataa za kuigiza na nini, ukaona hii imekufaa?
Yes, kabisa.
Okay. Kuna watu wengine wanaweza wakadhani labda Diva sasa hivi anataka kuingia moja kwa moja kwenye upande wa filamu. Tuliona unafanya reality show, sasa hivi tunakuona huku tena. Ni kwamba umeingia miguu yote miwili kwenye upande wa filamu au?
Yes, miguu yote miwili.
Na kuna namna fulani directors ambao walikucheki mwanzo unaweza ukawapelekea deals kwamba mara ya kwanza ulinicheki, sasa hivi nataka story iwe hivi na hivi tufanye.
Wakiingiza hela, yes.
Okay. So kila kitu ni pesa.
Yeah, it's all about money for me. I have bills to pay kiukweli.
Okay. Hivi kama mtu akikufuata na deal la kwamba nataka tufanye film au series au documentary, kiasi gani cha pesa ambazo ni cha chini kabisa mwisho wewe kuchukua?
Kwa one season now. At least kuwa hata na milioni 100, unajua mia, 200 ili mtu ubenefit. Mi nilikuwa napenda hata hizi kazi zetu za utangazaji, mtu alipwe hela yake yote. Let's say utasaini mkataba wa miaka 2 na sehemu, apewe ile hela yake mtu yote. You understand?
Afu aamue kwenda kazini.
Ehe, aende kazini. Ile hela yote itamsaidia kufanya mambo mengi zaidi ya mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo I prefer yes, hizo hela ziwepo. Alafu milioni 100 sio hela nyingi. Mfano mimi kodi yangu for a year like nimelipa more than milioni 100. So nilikuwa nalipa dola 2,500, 2,500. You understand? So ukizihesabu hapo sijakula, sijalipa kifurushi, sijui Netflix, shopping, nywele, whatever. Kama hizi nywele umama ameniuzia, anaitwa Mama Tina. You understand? Hizi ibidi ninunue hizi nywele. Kwa unakuta kila kunapokuwa na event kubwa unabadilika muonekano and you have to pay. Kwa hiyo ukiweka the whole amount mezani for a year, mimi natumia zaidi ya milioni 100.
Okay. So ni wazi kwamba DSTV wamekupa zaidi ya hiyo?
Zaidi ya hiyo, a lot of money. Wamenipa a lot of money kiukweli.
Zaidi ya milioni 100.
A lot of money, zaidi ya milioni 100.
Okay.
Na sijazigusa, ziko kwenye account, nimeziweka sehemu.
Okay. Nice. So
Because na nyumba najenga, I wanna build a glass house Kigamboni, eh.
oh. Ah.
Na nilitaka kabisa yani nikimbie niimalize kwa sababu ya kufanya biashara Airbnb that I'm doing.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo target hasa iliyokuwepo.
So ni nyumba moja au ni kama kakijiji?
Yeah, kuna ile ambayo sijamalizia na kuna hii ya Kigamboni nililipa in cash kiwanja. Kwa hiyo nikasema nataka kujenga glass house, nikawasiliana na wale Alois Survey, wakaniambia watanipa structure ya glass house that I wanna build. Kwa hiyo zinapokuja deals kama hivi kubwa, to me na benefit zaidi kwa sababu nitafanya mambo yangu. Mimi mnajua I'm not even 40, eh. Kwa hiyo nataka nikifika miaka let's say 45 hivi nikae sasa nimetulia sana staff kila kitu yani. Yes.
Okay. Na sasa hivi unasema si bado hujaachana na mume wako kwa maana hujapewa talaka, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi unasema unajenga nyumba, it means hizi nyumba mtakuja kugawana?
Kwa sheria ya ndoa Tanzania inaingia, ina include that. Tulijenga, vitu vimepatikana tukiwa wote, ambavyo vimepatikana mkiwa wote, mkidivorce mnagawana, ambavyo ulianza navyo wewe kama wewe inabakia wewe kama wewe.
Mnagawana.
Kwa hiyo pia mimi nilivyoona kuna hivi vitu, it was a plan though, tulikuwa tuliplan kuwa na nyumba zetu na vitu vyetu, biashara zetu wenyewe, lakini mimi maisha yake na mimi tofauti, we have different lifestyle na I mean, I want to be the diva that I am.
Nyumba.
I'm not gonna, siwezi kubadilika, mtu hawezi kunibadilisha being the diva. So we have two different lifestyle. Lakini kama tukiendelea, kwa sababu divorce lazima ile mahakama lazima ili certificate of divorce itoke, ni jina langu lifutwe, cause mimi ningependa kuolewa tena. Nishaanza hata process ya kuangalia magauni. Yeah, unajua ile nikiolewa tena, nikiolewa tena, na ule balozi yule.
Na una ubalozi ule.
So iko hivyo kwamba ita include that.
Okay. So uko tayari kugawana naye kiwanja, nyumba yako ambayo umeanza kujenga, uko tayari kugawana?
Siko tayari.
Sasa inakuwaje ndio sheria, Diva?
So inabidi yani hapo umeongea, naongea with my lawyer.
My lawyer.
Yes, I need to call Joe like, what's up man? Hii maana huwa wana seize.
Au ilibidi ustaje kabisa isijulikane.
Yani nimekuwa nimejisahau. Lakini it is my money. Ni kwa jasho langu.
Lakini sasa si mumeo?
Labda serikali ina njia ya kuangalia jinsi ambavyo itamfavor mtu vitu vyake.
Okay.
Yeah.
Nafikiri watu wa sheria
Watatujibu wata dig deep kiukweli.
wata dig deep huko.
Kwa sababu hata yeye kama ana vitu Gari whatever amepata sio anavyo.
Yeye pia alisema sijui kuna nyumba kanunua na nini, so kuna namna.
Hajanunua ile nyumba bana. Ile nyumba iko Goba, amepanga shilingi 400,000 kwa mwezi, sijui 500,000, sijui laki ngapi kwa mwezi. Hajanunua ile nyumba, mwambie atoe hati ya nyumba.
Okay.
Yeah, so kisheria in case kama anavyosema hivyo kanunua, pia inakuwa inaingia kwenye mgawanyo wa mali. Wana seize.
So ni kama ile nyumba hajanunua yeye, it means yata benefit kwa namna fulani kwenye kuachana kwenu. Yeah, maana wewe una nyumba, una kiwanja.
Tena sio kiwanja kimoja, kwa sababu analipaga every month. Yani nikiona kiwanja nachukua, kuna shamba sio wapi kinachukua, kwa sababu nawaza mbele.
Haujasitisha hiyo kuendelea kununua, kuchukua vitu na nini kwa sababu talaka bado haijatoka, it means mtakuja kugawana.
Damn man, inabidi tusitishe. I've never thought of it kiukweli.
You better.
I've never even asked Joe for that, yule lawyer wangu.
Ndio lawyer wako. Inabidi umuulize kwa sababu sheria ni msumeno, inakata kote kote, unajua eh?
Yeah.
So niambie, by the way, mazungumzo yenu yanakuwa vipi? Unajua mi hata nimemuuliza mtu, kwani Diva yuko na mume wake au wameachana? Maana kuna muda wameachana, tena unasikia wamerudiana, tena wameachana, ikoje?
For like 2 months right now, inaenda siku kama ya 50 na 60, mi sitaki tu ndoa na yeye. Na nilimwambia I need divorce kwa sababu ya tabia zake.
Okay.
Hata ajitetee vipi, anajua kwamba I'm saying the truth.
Na tabia ni nini? Tabia ni kupenda kuwa mitandaoni, tabia ni kukucheat, tabia ni kukudharau. Ipi inakudisappoint sana?
Vitu vitatu, cha kwanza kinachonikera kabisa, kilichonitoa kwenye reli, tabia yake ya kuoaoa. Alafu anakanusha, unajua hiyo imenitoa kwenye reli kwa sababu hata watu wanaoaoa sio anakuwa anaishi nao sometimes. Anaweza akamweka mwanamke Magomeni pale, akamweka mwingine sijui Goba, lakini when it comes to you anakanusha on public, anakanusha. Sasa hiyo ndo ilikuwa inanikera kwa sababu sisi tulikuwa na agreement kwamba mimi sikuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo, kwamba wewe ukitaka kuoa ongeza huyo mtu, sikukatazi, lakini mimi na wewe to divorce, because mimi nimetoka kwenye dini ambayo haiamini mtu wa pili, hairuhusu, na mimi siamini kama kuna mapenzi eti ya mtu wa pili. Kuna mtu unayempenda wewe kwenye moyo, huwezi uka divide the love. I don't believe you are divided love, kwamba eti nikupende wewe the same as eti dini nasema no. So nilimpa conditions na tulikubaliana hizo conditions na tukala kiapo, tukala yamini kwamba tutaachana mpaka kifo kitakapotutenganisha, sitaongeza mtu. So the minute umeamua kuongeza kutokana na dini yako na misingi uliolelewa, give me my divorce. Why is it so hard for him to give me my divorce? He has to give me my divorce. Kwa hiyo legally and kidini we are still married, kwa sababu sijapata divorce kwa kutamka wala kuandikwa. Kwa hiyo hapo lazima, lakini pete yake ya ndoa sivai, hata pete ya uchumba sivai, nimevua na ninaishi mwenyewe. Na sheria ya dini ya Kiislamu miezi 3 apart, miezi 3 apart tumemalizana. Kwa hiyo itanipa urahisi wa kwenda BAKWATA, BAKWATA wanipe barua ya kwenda mahakamani, mahakamani sasa ni itanirahisishia pia kupata ile divorce ambayo tena tutarudi kwenye, kuna vitu mimi ninavitaka anavyo vyangu, anajua mwenyewe what I'm talking about. Ina include money, mali, hela, kwa I need them back.
Mali. Okay.
Nimekuwa naye for 3 years. 3 years ya huzuni, ya furaha, ya majuto, ya kelele, wanasema for better for worse. Nilikuwa there. So kisheria I have my legal rights. Now this is not even a joke. I want them back.
Kwani tangu mara ya kwanza ulipokuwa unaomba talaka, mara ya kwanza kabisa ile, shida ilikuwa ni yeye kuoa au kulikuwa na shida nyingine?
Usaliti. Usaliti, msaliti sana yule. Yule ana choice, yule zoazoa.
Okay.
Yule muuni sana, na watu wanaomjua kabisa wanajua I'm saying the truth. Alafu muongo mno, yani ni muongo sana sana sana. Alafu hana busara kwenye maongezi. Na nafikiri mwanzo mimi sikuwaga na mwataka au saying mambo yake mabaya. But anavyosangia na alivyokuwa anaandika Instagram, anavotongoza watu Instagram, mimi I have a lot of evidence. Ukienda kwenye page yake ukicomment na ku-DM, nipe namba kutongoza, anakuambia nitakuoa, wanawake wa nje huko anawadanganya nitakuoa. So it was too much for me kwa sababu ananichanganya takataka zake hizo. So I said no, no, I am a diva. Yani oa mwanamke mweupe mwembamba mrefu, mweusi mwembamba mrefu, oa dada wa kazi za ndani, oa sijui mama gani, but there is a diva here, you understand? So sitaki being mixed na wale watu.
No matter, yani hata mtu aweje, yani hata amoe Princess Diana angekuwa alive. Yani kwa tabia zake mimi binafsi I don't wanna deal with that shit man, it's too much. Mungu sana msaliti sana sana. Alafu kutengeneza matukio ili mtu azungumziwe pia ilikuwa inanikera kwa sababu hakuwa anafanya peke yake. Mimi nishaongea sana hivi vitu kama tunarudia. Walikuwa wanatengeneza matukio, wanafanya nini vitu viongelewe, mtu aongelewe. Lakini mimi kwa sifaidiki with that.
Ukihesabu tangu muoane, kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana ni mara ngapi zimefanyika?
Sijui mara 5.
Kwa nini ulikuwa unarudi?
Kwa sababu ni ndoa. Yaani wewe umeolewa?
No?
Wazazi wako wameoana?
Sina wazazi.
Ah, pole.
Thank you.
Ungekuwa yani ndoa ina mambo mengi kwa sababu mnaweza mkagombana mkaachana. Labda ukasema niko mwenyewe, niko single, nimeachana let's say, au nina mtu pembeni na niko naye, lakini kuna familia itaingilia. Huyu atakupigia simu, katumwa apige simu aongee na wewe, huyu atakupigia hivi. Kwa the moment ambao nilisema sitaki, ni mimi ndo nilisema sitaki.
Okay.
I said no, I don't want this and I seriously want for my divorce. Na from that moment to this minute there is no divorce going on. Yeye kakaa kimya na mimi nikasema nitamkalia kimya hivyo hivyo miezi 3, kwa sababu amenifundisha watu, wameniambia kisheria ya dini ni miezi 3. Miezi 3 uko naye mbali ndio imeachana automatic, kwa sababu najihudumia mwenyewe, participate as a husband.
Mmeachana automatic. Na huu ni mwezi wa ngapi?
Toka hesabu toka msiba wa Gardner mbele, siku kama wiki ile ya msiba wa Gardner nilivyorudi, hesabu kuanzia pale mpaka leo. Kwa hiyo ni kama siku 40 na inaenda 50. Yes. Kwa hiyo mimi nikasema nitahama ninapokaa nikae mbali kwa miezi 3, from there automatic.
Ili iwe automatic.
Na aliambiwa nitatuma mtu sijui alete hizo vitu, kaambia leta na subiri. Ajeje hadi leo huu karibia siku sijui ya ngapi ya 15.
Okay.
Kwa ananikwepa, yani anakuwa ananisumbua mno with that.
Okay. Nikirecall interviews zako na posti zako nagundua kwamba unapatana sana na mzee wake na unampenda sana mzee wake.
Nampenda.
Yeye anazungumziaje ndoa yenu?
Mimi sijaongea naye toka nilivyoamua ku cut off, nili cut off wote. Yani nili cut off wote wote, lakini it doesn't change the love that I have for that man. It doesn't really change the love that I have for that man. Ame babake nampenda sana sana yule mzee, namtakia maisha marefu na nilikuwa nampenda na nitaendelea kumpenda kwenye moyo wangu, lakini ukaribu na watu wake sitaki.
Okay. Huyu Mr. Ru anaitwa Lu.
Mr. Lou. Anaitwa Louis lakini tunamkata. Tunaita Luciano au Louis, tunamuita Lou. Yeah.
Ni yupo.
Ni Lou but tunaiandika tu Lou kwa sababu tunamtania yule Lou.
Yeye mpango wake ni kukuoa au mko tu kwenye mahusiano kama Oprah anavyofanya?
Mpango wake ni kunioa na sio yeye tu peke yake, watu wengi wanataka kunioa.
Huyo si umekubaliana naye mpaka unampost na nini, it means umekubali kwamba kama yuko tayari kukuoa.
Lou is not only someone ambaye ananipenda na kunijali, but he is also a friend. Ni mtu apatane sana, apatane for a very long time, way before Diva amekuwa maarufu. Yeah, so you know the bond, eh? Na mara nyingi yuko nchini kwao, hakai hapa Tanzania.
Okay.
Kwa akija once in a while ndo hivyo, we gonna go out, eat nini. Yeah, life goes on.
So ni kama miaka mingapi ya mahusiano sasa, sio ya urafiki?
Mahusiano 5 years and it was 5 years, yeah.
Hivyo si umeolewa 5 years and
It was 5 years. Umeniambia mahusiano yetu yalikuwa ni 5 years. For now nimemwambia Abdul akinipa divorce we good to go, lakini anatokea mwingine tena anataka kunioa mwingine Mtanzania, mwingine anataka kunioa mwingine. Kwa hiyo yeye pia ni mtu anakaa nchini kwao
Nchini kwao ni wapi?
Ujerumani.
Ujerumani. That's nice. Unajua Diva, moja kati ya watu ambao wanaweza kudhaniwa anaweza kuondoka nchini siku yoyote ni wewe. Kwa nini mpaka leo uko hapa? Haupendi nje? Yaani kwa nini mpaka leo umestay tu Bongo? Sio kwa ubaya, ni swali tu ambalo pengine kuna mtu mwingine anajiuliza.
My plan ni kuondoka nchini Tanzania na kwenda kuishi Marekani. The plan is there, still there. Yes. Na kwa nini nimekaa Tanzania muda mrefu? Hata wakati nasoma, kumbuka baba yangu alinilipia shule nje, lakini at the minute anahangaika na mambo nikapata kazi. Kwa hiyo unakuta napata kazi yenye hela. Kwa hiyo mimi huwa nafikiria nikienda huko nitapata ninachokipata hapa. Kwa hiyo nikiona sikipati, I keep working here, you know?
Okay.
Yeah, nyumbani ni nyumbani wanasema.
Okay. Diva, apart from Diamond kuwa bosi wako, Lakini pia wewe ni shabiki yake mkubwa sana, na wengi wanasema ushabiki wa Diva kwa Diamond pengine unatokana na mahasimu wake, pengine inatokana na labda na Harmonize, labda na Alikiba.
Sana sana.
Kwa hiyo Diva anagongelea msumari pale pale kwamba huyu ndo mtu mwenye hela nyingi, huyu ndo ananilipa pesa nyingi. Tumeona umeitwa Crown kwa Alikiba.
Kwanza Diamond ana hela nyingi kweli. Alafu Harmonize hawezi kuwa hasimu wa Diamond. Kamlea, kamtengeneza, yani Harmonize ni Harmonize because of Diamond. He has a talent, yeah, but he is Harmonize because of Diamond. Mi yule mara ya kwanza namuona alivyokuwa na sasa hivi tofauti. So lazima aheshimu, lazima tuheshimu. Mi nimeondoka Clouds, umeona hata naongelea vitu vibaya because they made me.
No?
So saa nyingine tuheshimu hivyo vitu. Lakini pia kwa mtu ambaye hamjui Diamond, Diamond ana roho nzuri sana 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 sana. Hicho mimi ndio kinanifanya nimpende sana. He's forgiving, he cares.
Okay.
Yes.
So tuambie, tuliona Alikiba amekuita kwenye media yake. Ni Alikiba mwenyewe alikuface au ni timu yake?
Wengi tu team, Ali mwenyewe unajua.
Okay.
Yeah, na mi I don't have any problem with Ali Kiba, nampenda tu.
Okay. Watu wakirecall yaliyotokea mtandaoni, unajua Alikiba sio mtu wa kuonyesha vitu. Kuna mtu mwingine ukigombana naye ataonyesha mtandaoni au mkikwazana sehemu. Iliwachukua muda mrefu sana kufuta zile tofauti ambazo zilikuwepo au ni muda mfupi tu wewe ulijirudi kwake au yeye alijirudi kwako?
Alijirudi alafu muda mfupi sana. Kwa hiyo nimemwona ni mwanaume bora sana katika aliyewahi kutokea katika maisha yangu.
Okay.
Ali Kiba ni mwanaume bora aliyewahi kutokea katika maisha yangu. Ni mtu ambaye anaweza kurecognize amekosea na akafix very fast yani.
Okay.
Yes.
Na kwa upande wa media, wewe mwenyewe unasema kwamba umeitwa na wamekuwekea dau ambalo pengine kwako halijafanya hiyo royalty yako ulionayo kwa
Sio loyalty, vitu vingi, nilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo bado nina mambo mengi. Kama hivi nimesaini huku, nina kazi hizi, nina kazi hizi. Kwa hiyo kuna vitu saa nyingine huwezi kukaa chini, lakini pia ofisini kwangu wenyewe kuna dau lao moja hivi refu refu zuri sana nalisubiria wiki hii.
nzuri. Okay.
So after this interview my boss I think
Utajifikiria mara mbili.
alishajifikiria na kaniambia fixed, imeisha. So I hope there's a surprise coming.
So kwenye kuitwa kwa Crown kuliongeza neema ofisini kwamba kuna dau liliongezwa.
No, no, no. Hiyo ilikuwa before hata mambo ya Crown hayajatangazwa.
Uliposikia Alikiba anakuja na media, nini kilikuwa kichwani kwako?
Nilifurahi.
Oh, yeah?
Yeah, I was very happy for him.
Okay. Lakini pia Diva miaka kadhaa nyuma alikuwa na wazo la kuja na media yake, na juzi kati nimeona hata nilipost kwetu kwamba Diva unawaza kurudi na ile application yako.
Diva app. Ipo.
Imekuwaje?
Ipo na nafanya, unafikiri utakuwa umeona posti zangu recently. I post sports, I post relationships, na post vitu vipo, I have website as well. Application inanisumbua kwa sababu mtu anayetengeneza nimemwambia tusilete application ambayo kesho sijui server imefanyaje mara imecrack hivi. Ndio hiyo I think mpaka end of this month tutailaunch rasmi. Na itakuwa tu inatoa news ambazo hata nyinyi mnatoa.
Wengine? Okay.
Ndio maana unaona huwa na tag media fulani, story imetoka media fulani. It's more like the Shade Room, like something like that.
Okay. Wengine ya Mange, labda unafanya hivyo kwa sababu ya Mange Kimambi, Mange Kimambi.
No, I love Mange. Nilikuwa simpendi lakini I love Mange, like she's herself. Kila mtu yuko awe kwenye maisha awe alivyo yeye. Lakini before Mange I've been in the game ya blogging before. Kumbuka nimeanza muda mrefu ya kazi. Kwa hiyo ni kwamba watu hao wa Instagram ndo labda wageni wa mimi. But I've been there before, way before her, you know?
Okay.
Yes.
Hivi mmewahi kuzungumza na Mange?
No, zamani tumewahi kuongea zamani.
In good way.
Alikuwa na ile Diamonds Are Forever, aliandaa and I was the one ambaye nilikuwa nasimama upande wa PR na ku promote show ya Diamond back in the days. Yes.
Okay. Diva, niambie kitu. Hivi mtu akisema Diva ni short tempered yuko sawa?
Kabisa, 100%.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo, Diva? Kuna interview nilifanya na Abdul, alafu nikaja kuangalia Insta nikakuta umeniblock. Kwa nini ulini block?
I don't know. I don't even know your account, by the way.
No, ni kuna interview tulifanya na Abdul nafikiri.
Yani, I don't even know your account, Instagram. Kwa hiyo pia inawezekana nimekublock mimi au kuna mtu kakublock kwenye simu yangu. Kwa sababu yani sio wewe peke yake ambaye ananiambia Diva umeniblock. I'm like, really?
Kwa sababu I'm not the only person handling my account.
Oh, okay.
Yes, kuna watu kama watatu wana handle my account. Kuna brothers na kina Tria, kina nani. Yes.
So ni kautaratibu wanako wako wanaokusaidia kuhandle account yako.
Even my sister anakuwaga na access ya account yangu, yule atakuwa kupiga block. Sasa hataki kabisa ujinga. Yaani kama uliuliza something ambayo yeye sababu yeye sio maarufu, apendi, ana block. Watu wengi nimeona ananiambia Diva umeni block, naambia kweli serious eh. Nachukua simu na search naangalia, ah, alafu kweli you are blocked, na unblock. Kwa hiyo inawezekana my sister did that.
Utakuwa kind enough kuni unblock.
Sasa inabidi unitajie that account.
Yeah, Sarafina Jerry official.
Nani?
Sarafina Jerry official.
Kwa sababu watu wa Rick Media ni watu wangu. Sarafina hivi.
Yeah.
Sarafina
Jerry official.
Mi ni short temper kweli.
Yeah, me I thought kwa sababu ya interview umechukia umeni block.
No. Alafu it's just that Sarafina Jerry hivi. Hii simu sijui kwa nini inajikata. Aya, Sarafina Jerry hivi.
Yeah, PH.
Yaani simu yangu ukiangalia inajizima.
Yeah, hapo.
Hii.
Yeah.
Si. Aya, nilikuwa hata sijui.
Umeona kwamba umeni block.
Yeah, not me, seriously. It's not me. My sister did it.
Okay.
Kabisa.
Okay. Thank you.
Haya, I mean, I'm always good.
But we good now.
If you're good, I'm good.
Yeah.
If you're not good, I'm not good.
Okay.
Yaani mi ni wale ambao moto ni moto. Amani amani.
Kuna watu wengine wanasema mnafanya hizi kuachana kurudiana kwa sababu ya ile reality show.
Yaani mimi mambo ya Abdul sitaki kuongea, nimechoka kila siku naongea.
Nataka nijue mwafaka wa ile reality.
Na reality show ishaisha.
Ishaisha. So we good now.
Sababu ilikuwa ni episode ngapi zile ambazo tumezimalizia.
Okay.
Mwenyewe tu nikastaki, yani nilisema mimi sitaki kama mnamuinvolve huyu mtu no.
Okay.
Sababu itakuwa wanajichora, unajua eh? You care for someone home, you're being a wife, alafu kumbe anaishi na mtu mwingine pembeni, anaishi na mwingine, wane wanawake karibia sita anaishi nao.
Okay.
What for? Man, I'm a diva, man. I deserve better. Uone sasa hivi I'm very happy.
Yeah, I can see na natamani ufanye reality show yako mwenyewe if you are good to do that.
Na nataka natamani sana kufanya reality show yangu wenyewe, lakini nimeingia kwenye Dosari. I want people to pay more focus on Dosari, lakini pia na mkataba so you never know.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you too.